Shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limezitaka nchi za Afrika Mashariki na za Kusini mwa Afrika kushughulikia mambo manne muhimu ambayo yatawezesha vijana kupata maarifa katika kukabiliana na ongezeko la idadi ya vijana wasio na ajira katika nchi zao. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Bi Justine Consolon ambaye ni naibu mkurugenzi wa UNFPA kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini ametaja mambo hayo kuwa ni pamoja na kuwawezesha vijana kutoa maamuzi juu ya changamoto zao, kuwapatia vijana taarifa sahihi za ajira, kutoa elimu bora kwa jinsia zote pamoja na huduma bora za afya ya uzazi na ujinsia, kwamba ni miongoni mwa mambo makuu yatakayoongeza ufahamu mkubwa wa vijana. Bi Consolon amesema bila kuwepo kwa jitihada madhubuti ya kuwaondoa vijana kwenye ukosefu wa ajira, ni dhahiri suala la umasikini, changamoto za mimba za utotoni na changamoto za ukatili wa kijinsia zitaendelea kuwepo, na kwamba ni muhimu kwa nchi hizo kuwekeza katika utoaji wa taarifa kwa vijana.
Finding solutions to problems that young people face.
Meneja programu ya uzazi kwa mama na mtoto wa UNFPA Bi Felista Bwana amesema tishio kubwa jingine hapa nchini ni ongezeko la mimba za utotoni, suala ambalo amesema linachochewa na ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi na jinsia.
Wa hizi huduma za afya ya uzazi na ujinsia wanajikuta wakiwa katika matatizo makubwa ya afya ya uzazi, kwa mfano mimba katika umri mdogo. Ukiangalia katika takwimu zilizotolewa mwaka 2015 na taasisi ya kwetu ya takwimu NBS, umeona kwamba mimba katika umri mdogo zimeongezeka kutoka asilimia 23 iliyokuwa mwaka 2010 mpaka asilimia 27. Hiki ni kiwango kikubwa sana cha ongezeko la mimba katika umri mdogo.